Minja Kilimo. Tunasema nane shambani. Kilimo ni ajira. Tunatoa elimu, ushauri, makala na mafunzo kwa vitendo.
Halo mkulima, karibu Minja Kilimo, na hapa tuko katika shamba la nyanya. Ni nyanya ambayo inatunzwa na Minja Kilimo na inamilikiwa na Minja Kilimo. Sasa leo tunataka tukupitishe kwenye darasa muhimu na la msingi kuhusiana na kilimo hiki cha nyanya, na mada yetu ya leo imejikita katika mfumo wa swali. Nataka nijibu swali la wakulima wengi ambalo wamekuwa wakijiuliza, je, nitumie mbolea gani katika nyanya iliyo hatua ya maua na matunda? Nitumie mbolea gani kwenye nyanya iliyo hatua ya maua na matunda? Ni swali ambalo wakulima wengi mmekuwa mkijiuliza. Yamkini hata wewe unayetazama video hii sasa hivi unajiuliza swali hilo, au huwa unajiuliza swali hilo, na wakati mwingine unakuwa huna majibu ya kujitosheleza sana. Sasa kupitia video hii tunakwenda kukupa jibu lililoshiba kuhusiana na utumie mbolea gani kwa nyanya iliyo hatua ya maua na matunda. Kaa hapo hapo usiondoke. Kwa kuanza kujibu swali hilo, nianze kwa kuelezea kipengele kimoja muhimu ambacho unapaswa kukitilia maanani na kukipa uzito wake katika tasnia hii ya kilimo cha nyanya. Na kipengele hicho ambacho nataka nikueleze kwa undani wake ni kuhusiana na lishe linganifu kwa mmea wa nyanya, balance diet. Balance diet sio kwa binadamu tu jamani. Yamkini neno hilo umekuwa ukilisikia na mara nyingi madaktari wanaimba habari ya mlo kamili, mlo kamili, lakini si kwa binadamu peke yake, hata kwa mimea inahitaji balance diet. Na ukifanikiwa kumanage balance diet kwa mmea wako wa nyanya, kila kitu kinakuwa kiko kwenye control, kila kitu kitakwenda vizuri. Sasa nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na balance diet kwenye zao la nyanya. Balance diet ni nini? Au lishe linganifu ni nini? Ni nini kinachotakiwa kuzingatiwa katika lishe linganifu katika mmea wa nyanya ili uweze kukupa matunda ya kutosha, kama jinsi ambavyo Minja Kilimo tunafanya kwa weledi kabisa, kama ambavyo unaweza kuiona hiyo nyanya imezaa vizuri, ina maua ya kutosha, vikonyo vimepevusha maua vizuri kama ambavyo unaweza ukaona. Sasa twende darasani. Kimsingi lishe linganifu kwa mmea ni kuhakikisha unaupatia mmea wako virutubishi vikuu vitatu, virutubishi vikuu vya awali, tena tu vikuu, sio tu vikuu ila vikuu vya awali. Tunasema primary macronutrient, primary macronutrient. Virutubishi hivi viko vitatu, na kila siku nasisitiza jamani, msome kitabu. 5,000 sio kitu kikubwa sana kwa maarifa ambayo utayapata kutoka kwenye kitabu cha matumizi sahihi ya mbolea kwa mmea. Kimeeleza vizuri sana kwa undani sana kuhusiana na virutubishi hivyo. Sasa hapa tutazungumza, japo haitakuwa kwa undani sana, ila tutazungumza. Kwa hiyo lishe linganifu kwa mmea wa nyanya unahitaji kupatiwa virutubishi vikuu vitatu vya awali ambavyo ni nitrogen, phosphorus na potassium. Huu ndo muhimili, huu ndo msingi wa maisha yote ya mmea. Entire life of the plant unategemea hizo element kuu tatu. Pamoja na virutubishi vingine vidogo vidogo. Kuna virutubishi vikuu vya upili ambavyo navyo viko vitatu. Kuna calcium, kuna magnesium, kuna sulfur zinahitajika, lakini msingi basic ni nitrogen, phosphorus na potassium. Sasa katika nyanya yako ya hatua ya maua na matunda, ni nini ambacho unatakiwa kukizingatia ili kuhakikisha nyanya inatoa maua ya kutosha, inatoa uzazi wa kutosha na inazaa kwa muda mrefu? Kitu ambacho unapaswa kuzingatia ni kuhakikisha katika maisha yote ya mmea unahakikisha unapata hizo nutrient zote tatu. Ni wapi ambako tunakosea wakulima wengi? Na ni kutokana na kampeni nyingi ambazo zinafanywa, elimu nyingi ambazo zinatolewa, yamkini zinakuwa hazijajitosheleza sana, zinasisitiza kirutubishi cha aina moja. Kwa mfano, nyanya ambayo iko hatua ya maua na matunda, Makala nyingi zinasisitiza utumie zaidi mbolea zenye potassium ndani yake. Kwa hiyo wanazungumza kirutubishi kimoja pekee, potassium, lakini si kweli, haiko namna hiyo. Haihitaji potassium peke yake. Inahitaji vyote vitatu. Kwa mfano, afya ya mmea haina tofauti sana na afya ya binadamu. Hebu niambie, iwapo mtoto au hata mtu mzima, iwapo utakuwa unakula chakula cha aina moja kila wakati, kila siku, matokeo yake ni nini? Maana yake kuna madhara. Obesity, utapata marasmus kama ni mtoto, yani kunakuwa na negative effect nyingi, na ndio maana wanasisitiza kula mlo kamili. Maana yake hautakiwi kula mlo wa aina moja. Sasa kwa nini kwenye nyanya tuipe potassium peke yake? No, inatakiwa tuipe virutubishi vyote vitatu. Unafanyaje kuhakikisha kwamba mmea wako unapata virutubishi vyote vitatu? Na hapo lazima uwe na elimu sahihi ya matumizi sahihi ya mbolea kwa mmea, lakini uwe na elimu sahihi ya kuweza kusoma namba ambazo zinaandikwa kwenye mifuko ya mbolea, na yote hayo yako wazi kabisa kwenye kitabu cha matumizi sahihi ya mbolea kwa mmea. Weka oda yako sasa kupitia namba unayoona ya WhatsApp hapo, tukutumie kitabu hicho uweze kujisomea, uweze kujua namba zile zinazoandikwa zina maana kubwa sana, na zile ndo zitakuongoza kuweza kujua ufanyeje, utumieje mbolea kwenye nyanya yako ikiwa katika hatua gani. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kufanya, inatakiwa uhakikishe either utumie NPK ambayo iko balance. Kuna NPK ambayo ni 17 17 17. Either utumie hiyo ambayo kwa nitrogen, phosphorus na potassium zote ziko kwa kiwango sawa, na hicho ndicho tunachokitafuta. Na kama hilo hutaliweza, basi hakikisha unakuwa na utaratibu wa kuchanganya mbolea. Yes, kuchanganya mbolea. Changanya mbolea, usiweke mbolea aina moja. Kwa maana yake, kama kwa nyanya hii ambayo tunaizungumza leo iko hatua ya maua na matunda, hapa tutahitajika kuchanganya mbolea zote tatu. Mbolea zote tatu. Msishangae mikono yangu, niko kazini, niko naweka mbolea, kwa hiyo ndio maana mikono ni michafu. Kwa hiyo utachanganya mbolea zote za aina tatu, ambayo ni mbolea ya kupandia, mbolea ya kukuzia na mbolea ya kunenepeshea, au mbolea ya maua na matunda ambayo ina potassium kwa wingi. Sasa twende tukaone ni jinsi gani unaenda kuchanganya mbolea hizi. Katika sasa hatua ya maua na matunda, tunasema kirutubishi ambacho kinahitajika kwa wingi ni potassium, kwa sababu kazi kuu ya potassium katika hatua ya maua na matunda ni ku-influence production of flowers and fruit setting, kuchochea uzalishwaji wa maua na utengenezwaji au uzalishwaji wa matunda. Sasa kama ndivyo basi, maana yake katika mchanganyiko wangu wa mbolea itabidi mbolea ambayo ina potassium iwe kwa wingi zaidi, au mbolea ya maua na matunda iwe kwa wingi zaidi. Lakini mmea huu ili uweze kufanya kazi ya kuzalisha maua na kuweka matunda, ni lazima uwe na kwanza, uwe na ukijani wa kutosha, tunaita chlorophyll. Chlorophyll kwenye jani iwe ya kutosha, ambayo itatengeneza green pigment, tunaita green pigment, ndio huu kijani unaouona kwenye mmea. Kwa lazima mmea uwe na ukijani wa kutosha. Kwa nini? Tunafahamu mimea yote ya kijani inajitengenezea chakula chake yenyewe. Na kitendo hicho kinaitwa photosynthesis. Inatengeneza chakula kwa kutegemea mwanga wa jua. Kwa hiyo ili itengeneze chakula lazima iwe na ukijani wa kutosha. Sasa kama tulivyoeleza kwenye kitabu, ni element ipi inahusika na kuzalisha majani teke ya kijani kibichi? Ni nitrogen. Sasa kwa nyanya yetu ambayo iko hatua ya maua na matunda, naomba tuende taratibu tuelewane hapo. Maana yake inatakiwa ipatiwe nitrogen pia ili iweze kuzalisha majani, iweze kuzalisha ukijani, ili mmea uweze kujitengenezea chakula chake. Lakini hauwezi kutengeneza chakula usipokuwa na root system nzuri ambayo itawezesha sasa kuchukua maji, madini na virutubishi tofauti kutoka ardhini kupeleka sehemu zingine za mmea, ambako ni pamoja na kwenye maua, pamoja na matunda na mmea mzima kiujumla. Kwa hiyo lazima pia tuhakikishe tunaendelea kuupa dose ya phosphorus, ambayo phosphorus ndio element pekee ambayo tumezungumza mara nyingi inatusaidia Kuimarisha root network system ya mmea wako. Upo mpaka hapo au nimekuacha sehemu? Naamini tuko pamoja. Kwa hiyo umeona huo muunganiko sasa. Potassium inatakiwa ili izalishe maua na matunda, lakini haiwezi kusimama peke yake. Nitrogen inatakiwa ili itengeneze ukijani na mmea uweze kutengeneza chakula chake wenyewe. Lakini chakula kitasafirishwaje? Kinahitaji mizizi. Phosphorus inahitajika ili kuboost uzalishwaji wa mizizi kwa ajili ya kusafirisha chakula kupeleka kwenye maua, kwenye matunda na mmea mzima. Umepata concept sasa. Kwa hiyo kumbe mmea ambao uko hatua ya maua na matunda unahitaji virutubishi vyote vitatu NPK. Kwa hiyo unahitaji mbolea zote tatu. Naamini umeanza kupata mwanga. Endelea kukaa, tunaendelea na darasa. Kama tumeelewana sasa katika huo muunganiko wa hivyo virutubishi vitatu, nitrogen, phosphorus na potassium. Sasa nini ambacho natakiwa kufanya? Ambacho natakiwa kufanya ni kwamba inatakiwa mbolea yenye potassium iwe kwa wingi na nitachanganya kwa 1:2. Nikisema 1:2 inaweza ikawa ngumu kunielewa, lakini maana yangu ni kwamba potassium, mbolea yenye potassium iwe kwa wingi, alafu mbolea zingine hizi ziwe kwa uchache. Kwa mfano, ngoja nizungumze kwa mfano utanielewa. Eneo langu linatumia kilo 10 za mbolea na nyanya yangu iko hatua ya maua na matunda. Kwa hiyo katika kilo 10 nitakachokifanya, kilo 7 zitakuwa ni NPK, na ni NPK ambayo K iko kwa wingi au potassium iko kwa wingi. Na ambacho haukijui mkulima, NPK yoyote, soma NPK yoyote unakuta lazima ina nitrogen ndani yake, ina phosphorus ndani yake, ina potassium ndani yake. Kwa mfano, kama tunasema naeka DAP, mbolea ya kupandia, tunajua kinachotakiwa kwenye kupanda ni phosphorus, lakini kwani mfuko wa DAP una phosphorus peke yake? Hapana, na nitrogen imo. Sasa naona unaanza kupata concept ni kwa jinsi gani hizi element zinategemeana katika maisha yote ya mmea. Kwa hiyo ila inakuwa kwa uchache. Kwa mfano DAP ina asilimia 18 nitrogen, asilimia 46 phosphorus. Umeona? Tukija urea, urea yenyewe ni purposely kwa ajili ya kukuzia, yenyewe ina asilimia 46 nitrogen peke yake. Lakini unaweza ukachukua NPK ambayo ni ya kukuzia. NPK tunaita ni complete fertilizer, inatumika kukuzia, kupandia, kuzalishia, ila utacheza na namba. Kama ni kukuzia, basi utahakikisha nitrogen inakuwa nyingi. Kama ni kupandia, basi utahakikisha phosphorus inakuwa nyingi. Kama ni matunda, utahakikisha potassium inakuwa nyingi. Kwa hiyo utatafuta NPK ambayo potassium ni nyingi na utaongezea sasa. Kwa hiyo katika kilo 10, kilo 7 zitakuwa ni NPK ambayo ina potassium nyingi, kilo 1.5 itakuwa ni pure DAP na kilo 1.5 itakuwa ni pure urea. Utachanganya, then fanya application shambani. Utakuja kuniambia jinsi ambavyo nyanya itanawiri na itakwenda vizuri. Yake sasa, katika mchanganyiko huo tutahakikisha tumeupatia mmea wetu nitrogen ya kutosha ambayo itauwezesha kuendelea kukua. Kama tulivyoeleza ni growth element, kwa hiyo mmea utaendelea kukua, lakini tutaupatia phosphorus ya kutosha ambayo itauwezesha mmea kuendelea kuwa imara, kutengeneza mizizi ya kutosha na kufanya uwe na uwezo wa kuchukua chakula kwa wingi na maji na kupeleka sehemu zingine za mmea. Lakini tutaupatia potassium ya kutosha ambayo sasa itakwenda moja kwa moja kwenye matunda. Ukifanya namna hiyo, mmea wako utakuwa, utazalisha, utakuwa na kijani kizuri. Kwa hiyo utakuta nyanya inazaa, inaanza kuiva, lakini bado ina kijani cha kutosha, bado ina maua machanga yanafunguka, ina matunda. Ni kwa sababu hiyo. Hiyo ni siri, ni kodi. Hizi kodi utazipata Minja Kilimo tu. Si rahisi sana watu kufunguka mambo hayo. Utakuta na nyanya inakwenda tu vizuri, lakini hakuelezi undani wake, matumizi yake ya mbolea yakoje. Hiyo ndio siri ambayo sisi tunaamua kukufunulia ili na wewe ufanikiwe. Tunatamani hiki tulicho nacho, hiki tunachokijua, tushare na wewe, na wewe pia uone manufaa ya kuzalisha kwa faida na pasipo kupata hasara zisizo za lazima. Nafikiri tumeelewana sasa katika hatua nyanya ambayo iko hatua ya maua na matunda ni nini ambacho unapaswa kukifanya.
Utaweka mchanganyiko huo na hakikisha unarudia kila baada ya wiki 2. Usiache mpaka nyanya inapotea tena, unaona haina tena ukijani, haiendelei tena kuondoa, unaweka mbolea. Hapana, utaistopisha. Inatakiwa iendelee. Kwa hiyo kila baada ya wiki 2 weka mbolea, kila baada ya wiki 2 weka mbolea, na kiwango cha mbolea kinapanda kadiri nyanya inavyozidi kuwa na umri mkubwa. Si kwamba utaenda na gramu 5 mwanzo mwisho, no. Hilo pia kuna gap kubwa. Ha? Wataalamu wengi wanazungumza habari ya gramu 5, gramu 5, gramu 5. Lakini hebu nikuulize swali. Hivi mtoto mchanga ambaye amezaliwa, ambaye anaanza kwa maziwa ya mama pekee, ataishi kwa maziwa ya mama tu maisha yake yote? Jibu unalo ni hapana. Kwa maana yake anavyoendelea kukua, mahitaji ya mwili yanaongezeka, kwa hiyo mahitaji ya chakula yanaongezeka. Haina tofauti na mmea jamani. Mmea, wewe nyanya, kama hii mbegu tulopanda inazaa namna hii kama ambavyo unaweza kuona, imefumua matawi ya kutosha, maua na matunda, afu unaipa mbolea gramu 5. Ni uonevu, unaionea, hamna kitu unafanya, yaani unakuwa unalambisha, haipati sawasawa vile ambavyo inatakiwa. Mahitaji yatapanda, itatoka gramu 5 itakwenda gramu 10 na itakwenda 15 mpaka 20. Ukifika gramu 20 shikilia hapo. Wakati huo sasa nyanya ina miezi miwili na kitu, shikilia kwenye gramu 20 au gramu 15 kwa kiuchumi. Shikilia gramu 10 au 15. Ipe. Kwa hiyo itapata chakula cha kutosha, itapevusha maua mengi. Kama ambavyo unaweza kuona nyanya yetu maua mengi yamepevuka na yanakwenda vizuri, ni kwa sababu yanapata lishe ya kutosha, hatuilambishi. Tumai mpaka hapo nimejibu swali ambalo limekuwa likikuumiza kichwa sana. Je, nitumie mbolea gani kwa nyanya iliyo hatua ya maua na matunda? Hizo ndio mbolea ambazo unapaswa kutumia na kiasi cha kutumia ni kama tulivyoelekeza. Na ningependa nione kwenye comment kama una swali lolote, kama kuna kitu umejifunza, kama video hii imekuwa msaada kwako, tuandikie kwenye comment hapo. Lakini usiache kulike, usiache kushare maarifa haya na wengine wayapate, ili sote tukue pamoja, sote tuzalishe kwa faida pamoja. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.